DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Wanajeshi wa Marekani wamekamilisha bandari ya muda katika pwani ya Gaza. Kundi la Hizbullah ladai kuishambulia Israel kwa roketi. Na rais wa Urusi Vladimir Putin aishukuru China kwa mpango wa amani na Ukraine. Habari kamili. Jerusalem. Wanajeshi wa Marekani wamekamilisha bandari ya muda katika pwani ya Gaza iliyokuwa likisubiriwa kwa muda mrefu ili kuongeza kasi ya kufikishwa misaada katika ukanda wa Gaza. Katika mtandao wa kijamii wa X, kamandi kuu ya jeshi la Marekani inayounga mkono operesheni ya kupeleka msaada wa zaidi wa kibinadamu kwa raia wa Palestina wanaohitaji imesema malori ya kupeleka msaada yataanza kusonga mbele kwenye pwani hiyo leo. Ujenzi wa bandari hiyo ya muda ulitangazwa mwezi Machi na Rais Joe Biden na kujengwa kwa gharama ya takriban dola milioni 320 ni sehemu ya juhudi za kimataifa za kukwepa vizuizi vya ardhini kuingia katika ukanda wa Gaza vilivyowekwa na Israel, mshirika wa karibu wa Washington. Haya yanajiri huku Israel ikidai kuwa wanajeshi wake watano wameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa ufyatulianaji risasi katika vita vya Gaza. Kwa mujibu wa jeshi, watano hao waliuawa wakati vifaru viwili vya Israel vilirusha makombora kwa makosa katika jengo walimokuwa wakati wa mapigano katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa nchi hiyo siku ya Jumatano. Beirut. Kundi la Hizbullah nchini Lubnan linaloungwa mkono na Iran limedai kuvurumisha makombora zaidi ya 60 dhidi ya vituo vya kijeshi vya Israel siku ya Alhamis, kulipiza risasi mashambulizi ya anga ya usiku kucha yaliyofanywa mashariki mwa nchi hiyo. Katika taarifa yake, Hizbullah imesema imeshambulia kwa makombora maeneo kadhaa ya kijeshi ya Israel katika milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Mapema leo vyombo vya habari vya serikali vya Lubnan viliripoti mashambulizi ya anga ya Israel usiku kucha katika eneo la Baalbek lililo chini ya udhibiti wa Hizbullah, saa chache baada ya kundi hilo kufanya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Israel. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mapigano mpakani kati ya Israel na kundi la Hizbullah yamesababisha vifo vya takriban watu 413 nchini Lubnan, wengi wao wakiwa wanamgambo, lakini pia maelfu ya raia. Aidha, maelfu ya watu wamekimbia makazi yao katika maeneo ya pande zote za mpaka. Nomea. Ufaransa imepeleka wanajeshi kwenye bandari na uwanja wa ndege wa kisiwa cha bahari ya Pasifiki kilicho chini ya milki ya Ufaransa cha New Caledonia kupiga marufuku TikTok na kutangaza hali ya hatari kufuatia machafuko ya siku tatu ambayo yamesababisha vifo vya watu wanne na mamia kujeruhiwa. Ghasia hizo zimechochewa na mageuzi ya katiba yanayoshinikizwa na Ufaransa kwenye kisiwa hicho kinachoendesha harakati za kutaka kujitenga. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin alishutumu Azerbaijan kwa kuingilia siasa za kisiwa hicho cha New Caledonia. Kulingana na taarifa ya ubalozi, vikosi vya usalama vya Ufaransa vimewaweka washukiwa watano ambao wanaongoza harakati hizo chini ya kizuizi cha nyumbani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka DW Bonn. Beijing. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema anaishukuru Beijing kwa kujaribu kutafuta suluhu la vita vya Ukraine na kupongeza uhusiano unaokua wa kiuchumi na China. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing pamoja na rais wa China Xi Jinping siku moja baada ya Urusi kusema kuwa wanajeshi wake wanasonga mbele pande zote katika uwanja wa vita nchini Ukraine, Putin amewashukuru marafiki na washirika wake kwa hatua wanazoweka Kutatua tatizo hilo. Moscow inasema iko tayari kwa mazungumzo na Ukraine ili kumaliza vita, lakini inasisitiza kuwa Kiev lazima ikubali sharti la madai ya Urusi kutoa mikoa ya Donetsk, Kherson, Luhansk na Zaporizhia. Aidha, Putin alionekana kukosoa miungano ya usalama inayoongozwa na Magharibi katika eneo la Asia Pasifiki na kuitaja kuwa na madhara na isiyo na tija, wakati miungano hiyo ikiendelea kuitia wasiwasi Moscow na Beijing. Na hatimaye Umoja wa Mataifa. Mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Clementine Nkweta Salami, amesema wakaazi wa Sudan wamenaswa katika ghasia za kikatili na wanazidi kuwa katika hatari ya njaa kutokana na msimu wa mvua na kuzuiwa kwa misaada. Aidha, mratibu huyo amebainisha kuwa zaidi ya watu milioni 4 wanakabiliwa na janga la njaa na kusisitiza kuwa kuanza kwa msimu wa mvua nchini humo kuna maanisha kuwafikia watu wanaohitaji kutakuwa vigumu zaidi. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.